Hamjambo wanafunzi, natumai mu buheri wa afya na mmerejea shuleni mkiwa salama salmini, nami ni mzima kama kigongo. Leo tutaangazia mazungumzo kati ya mwalimu na Mwakio.
Mwakio, habari ya asubuhi? Nzuri mwalimu. Huonekani nadhifu. Ni kwa nini Mwakio? Hakuna sababu mwalimu. Lazima kuna sababu. Hebu niangalie ukiniambia. Kwetu hakuna maji. Mwakio, acha uongo. Maji hayachani nywele. Hata soksi hayavalishi mtu.
Kwetu hakuna kioo mwalimu.
Ha! Mwakio, acha visingizio. Yaani bila kioo huwezi kufunga viatu?
Samahani, mwalimu, acha niende msalani. Nikirudi nitakuwa safi.
Haya, fanya haraka. Ukiwa mchafu wenzako watakukimbia. Unaweza kuvamiwa na chawa. Pia utapata ugonjwa wa ngozi.
Naomba radhi mwalimu. Kesho nitakuja nikiwa safi.
Haya basi mwanafunzi, natumai umesikiliza mazungumzo kati ya mwalimu na Wakio. Kipindi hiki sasa ni kujibu maswali ambayo tumepewa kutokana na mazungumzo hayo. Na swali letu ni ambatanisha neno na maana yake kwa kuchora mstari. Maneno ni nadhifu, nadhifu, visingizio, visingizio, msalani, msalani, chawa, chawa, kuomba radhi, kuomba radhi, kuvamiwa, kuvamiwa. Haya ni maneno mapya ambayo yametumika katika mazungumzo ya mwalimu na Mwakio. Kwa hivyo tutatafuta maana yake katika visanduku hivi. Na maneno haya ni sababu dogodogo, wadudu wanaokaa mwilini ukiwa mchafu, kuingiliwa na kitu kama wadudu mwilini, safi, chooni, kuomba msamaha. Tuanze na neno la kwanza ambalo ni nadhifu. Maana ya neno nadhifu ni, nakupa muda ndiposa utafute maana ya neno nadhifu. Maana ya nadhifu ni safi. Safi. Neno la pili ni visingizio. Maana ya visingizio ni Maana ya visingizio ni sababu dogodogo. Sababu dogodogo. Neno la tatu, msalani. Neno msalani lina maana gani? Neno msalani lina maana ya chooni. Msalani pia huitwa chooni. Neno la nne, chawa. Chawa. Neno chawa lina maana gani? Neno chawa humaanisha wadudu wanaokaa mwilini ukiwa mchafu. Wadudu wanaokaa mwilini ukiwa mchafu ni chawa. Neno la tano ni kuomba radhi. Kuomba radhi. Kuomba radhi ina maana gani?
Kuomba radhi humaanisha kuomba msamaha. Kuomba msamaha. Kuomba radhi maana yake ni kuomba msamaha. Neno la mwisho, kuvamiwa. Kuvamiwa ina maana gani? Neno kuvamiwa lina maana ya kuwa kuingiliwa na kitu kama wadudu mwilini. Kuvamiwa ni kuingiliwa na kitu kama wadudu mwilini. Natumai umepata maana ya maneno hayo. Nadhifu, safi. Visingizio, sababu dogodogo. Msalani, chooni. Chawa, wadudu wanaokaa mwilini ukiwa mchafu. Kuomba radhi, kuomba msamaha. Kuvamiwa, kuingiliwa na kitu kama wadudu mwilini. Haya mwanafunzi mpendwa, tunapotamatisha somo letu, sina budi kukupa zoezi la ziada ambayo ni tunga sentensi ukitumia maneno haya. Tunga sentensi ukitumia maneno haya. Nadhifu, nadhifu. Kisingizio, kisingizio. Msalani, msalani. Chawa, chawa. Omba radhi, omba radhi. Vamiwa, vamiwa. Asanteni sana kwa kutazama video hii. Tafadhali msikose kusubscribe ndiposa tusome mengi pamoja. Hadi wakati mwingine, kwa heri.